Hamasa na ushauri unazidi kutolewa kwa wazazi kwenye kaunti ya Tana River kuwalinda na kuwatunza watoto wao msimu huu wa likizo kutokana na mafuriko yanayoshuhudiwa kwenye kaunti hiyo. Kulingana na naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga, amewatahadharisha wazazi kuwa waangalifu na kuwalinda watoto wa kike kwenye kambi walizohamia kuepuka kusombwa na mafuriko. Aidha, wito umetolewa kwa jamii ya kaunti hiyo wanaoishi sehemu za chini kuhamia nyanda za juu ili kuepuka kusombwa na maji ya mafuriko.
Tumkazo hasa kwa upande wa kina mama kwamba tusaidiane, tuwatunze watoto wasije wakaenda kucheza kule kwa maji wa, ama zini duga kisa amazi amale ya kuzani, na haya maji yanapokuja yanakuja na maafa mengi, si ndio? Tusaidiane kina mama, tutengeneze maji masafi ya kunywa ili tusipatikane na maradhi yale ya kolera ama mengineo.
Wajua maji yanakuja na mambo mengi, yanakuja na mamba, yanakuja na chatu, yanakuja na mafisi. Maana sasa wanatoka kule msituni wanakuja huku juu. Mimi ni kuwasihi tu muwe mwangalifu, hasa kina mama, mhakikishe kwamba tunalinda watoto wetu, baba zetu vile vile ndio mstari wa mbele. Unajua watoto wa siku hizi si kama sisi, hawajui kuogelea. So asione maji ni ya juu juu akijifanya yuavua samaki akaogelea akaenda kabisa. Tuweni waangalifu, tuwaonyeshe watoto wetu jinsi ya kujikinga, tuchukue tahadhari ili tusipate maafa zaidi, kwa sababu vifo vingi ambavyo vimeripotiwa wakati wa mafuriko ni watu kufariki wakivuka mito.
Na